Inua tu mkono wako vizuri, tuombe kwa ajili ya neno. Baba, nashukuru, nasema ni asante. Kwa sasa tunaenda kuingia masaa ya neno ambapo Roho wako atazungumza nasi. Naomba kutujalie katika kuelewa, sisi wote tukawe mwili mmoja unaokula mwili wako Jehova Yesu Kristo kwa ajili ya kukua kiroho. Tuendapo kuisikiliza tukaipokea na ikalete mabadiliko katika mioyo yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Kama umesema amen, pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi wako sawa? Kama uko sawa. Sitaki tuingie ndani zaidi na hauko sawa. If you are okay, raise up your hand. Jipigie makofi mazuri. Joy, ninahitaji proper coordination please, ndio slow ili tuende kwa haraka. Nataka nione mara tena, if you are together, inua tu mikono yako. Piga makofi matatu juu. Wangapi tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukianza, Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako utapokea neno la leo ama utakataa? Muulize vizuri tu. Anasema aje? Anasema atakataa. Mwambie tu kubali yaishe. Pigia Yesu makofi mazuri. Unajua katika Biblia kuna watu walikataa sauti ya Mungu na haikuenda vizuri. Sawa sawa. So mimi huwa ninasema kama mhubiri, wakati wowote umekuja mbele za Bwana, Mungu akikushauri kitu na kukuelekeza na kukupa sheria, kubali tu yaishe. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na kujitesa kwa moyo na mawazo, just accept and continue in the Lord. Pigia Yesu makofi mazuri. Our topic today itakuwa, Bwana Yesu asifiwe. Our topic today itakuwa the heart that contain blame. The heart that contain blame. Na tutaenda tu kwa haraka. The heart that contain, the heart that contain blame. If that is our topic today, the heart that contain blame. Bwana Yesu asifiwe. Usishangae nimeandika na Kiingereza, nitaongea lugha zote mpaka tongues. Wale hamuelewi mother tongue, mtaelewa two tongues. Sijali. Pigia Yesu makofi mazuri. Can you imagine? Bwana Yesu asifiwe. Can you imagine? How many are imagining? If you are imagining, can you imagine? How many are imagining? Pigia Yesu makofi mazuri. Can you imagine? I am happy because you are seated there to receive the word. What about God? Listen this. Can you imagine? I am very happy because you are seated there to listen the word. What about God? What about God? God is very happy because you are seated there. Pigia Yesu makofi mazuri. Can you imagine? I'm very happy because leo mida ya asubuhi haujafungua kazi yako, haujafungua biashara, haujapenda biashara kuliko Mungu, haujapenda pesa kuliko Mungu. Sikiliza, haujapenda kwenda nyumbani kuliko Mungu. Umekaa pale. Can you imagine? I'm very happy. What about God? Salimia mwenzako, mwambie congrats. Wewe mwambie vizuri congrats. Haya, huyo mwingine mwambie tu congrats. Now listen, now, because I'm very happy, God is also very happy. God is happy now, is ready to talk to you. Now nataka tuingie katika topic. The topic is the heart That contain blame. Nataka tusome pamoja hiyo topic tu na hesabu moja, mbili, tatu. Ikifika mara ya tatu tusome sisi wote, mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Once again, ongea tu Kiingereza mzito mzito tu, rudia tena. The heart that contain blame. Na nataka tuende pamoja. The heart I'm talking about, listen. Mtu ako na mioyo mitatu. Kuna moyo ule una pump, listen, unasukuma damu, inatembea kwenye kichwa, inatembea kwenye miguu, mikono na kila sehemu ya mwili, every organ of the body. Kuna huo moyo, yani moyo ambao unasukuma damu, circulatory system, unasukuma damu katika mwili. Once again, tuko na moyo unaitwa Christ heart, moyo wa neema, ambapo ukipandwa chochote cha mbinguni kinaweza kikamea. Once again, tuko na satanic heart, moyo wa shetani, ambapo akipanda dhana zake za vita zinaweza zikamea na kuleta madhara katikati ya watu. Hiyo ni mioyo haina tatu. Pigia Yesu makofi mazuri. Nao zikiwa mioyo mitatu, kila mwanadamu na kila kiumbe kilichoko chini ya jua kiko na moyo wa damu unaosukuma damu katika mwili, lakini kuna mioyo mingine miwili tu. Kuna moyo wa shetani na kuna moyo wa Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Moyo wa neema. Mungu alipotuita, utazingatia sauti, maana nataka niongee ikiwa sitaki kumeza microphone. Bwana Yesu asifiwe. Na usikiliza, twende pamoja. Moyo, listen, twende pamoja. Moyo wa neema ni moyo ule Mungu anaupenda kabisa, maana chochote kitasemwa na mbingu na chochote kitapandwa kama mbegu na mbingu kianguke katika moyo wa neema, kitanawiri na kuleta mazao. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka twende pamoja, nataka twende pamoja. Kile tunaita blame, kile tunaita blame. Blame ni makosa, dosari. Listen, twende pamoja. Blame ni makosa, dosari. Unaweza ukawa na moyo wa neema. Sikiliza, twende pamoja. Unaweza ukawa na moyo wa neema, moyo wa kutaka na moyo wa kupenda na moyo wa kufanya mazuri, lakini sikiliza, ndani yako uwe na kile tunaita dosari. Sikiliza, dosari ama makosa tu ipatikane kwenye huo moyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Na usikiliza, ushaingia kwenye hoteli, sikiliza, ushaingia kwenye hoteli ukapata tu vyakula vile vinauzwa pale ni vyakula vizuri na vitamu sana. Sikiliza, alafu ukaona wacha tu, sikiliza, sikiliza vizuri, ukaona wacha niitishe kitu kizuri nikule, uitishe kitu special kama githeri, hata kama si special. Na wakati unakula tu polepole, sikiliza, ndani ya ile githeri upate mawe ikuharibie, sikiliza, your teeth. Sikiliza, hiyo mawe katika chakula, ndio tunasema chakula ni kizuri, lakini makosa ni mawe ndani ya chakula. Another example, praise be to the Lord. Wachana hoteli za huku ni nzuri nzuri kidogo, unaweza ukakwenda kule mashinani ukaitisha nyama ya mbuzi. Sikiliza, wakati unakula kula mbuzi kidogo kidogo unapata na nyama nyingine pale pale katikati ya sahani, kidogo unashtuka, unaacha kukula. Tunasema kwamba ile nyama iko na dosari, iko na makosa, kwa sababu sio mbuzi kamili.
Like kule Kibera, maana kupata mbuzi ni shida. Unaenda unaitisha nyama, unasema nipatiwe mbuzi. Ukikula kidogo unapatana na ng'ombe uko ndani. Sasa hiyo ni dosari. Makosa hiyo nyama ya mbuzi ni kupatikana nyama la ng'ombe pale ndani. Makosa ya githeri ni kupatikana mawe pale ndani. Kwa hiyo blame ni makosa. Kitu ni kizuri lakini iko na makosa somewhere. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu tena makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja? Kama tuko pamoja sema haleluya. Kama tuko pamoja sema tu haleluya. Haya, pigia Yesu makofi mazuri. Haya, tunataka kuingia ndani. Tutaanza na kusoma kitabu cha Second Chronicles. Second Chronicles. Hapo ndio tutaanzia Second Chronicles 25, 1 and 2. Tutaanzia tu pale 25, 1 and 2. Tutapata kusomewa pale tu na tutaenda kwa haraka. Second Chronicles chapter number 25 verse 1 and 2. Tusomewe pale kwa neema ya Yesu Kristo.
Verse 1.
Yes.
Amaziah was 25 years old
Amaziah was 25 years old
when he became king,
when he became king.
and he reigned in Jerusalem for 29 years.
Akawa mfalme kwa miaka 29.
His mother's name was Jehoaddan.
Yes.
She was from Jerusalem.
Ehe.
Verse 2.
Verse 2. Sikiliza verse 2.
He did what was right in the eyes of the Lord,
He did what was right before the Lord. He did what was right. What was right before the Lord,
but not wholeheartedly.
but not wholeheartedly. He did what was right before. He did what was right before the Lord. Alifanya kilichokuwa kizuri mbele za Mwenyezi Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka tuende pamoja tafadhali, usiachwe. Amaziah alikuwa mfalme. Nitengenezee sauti au nipatie mic nyingine. Amaziah alikuwa na miaka ngapi? 25. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na miaka 25. Lakini maandiko inasema, sikiliza, twende pamoja. Akaingia katika utawala, sikiliza, akaingia katika ufalme. Alipoingia katika ufalme akakaa miaka 20 na ngapi? 9. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka tuhubiri pamoja, mwambie mwenzako Amaziah alikuwa na miaka 25. Wewe uko na miaka mingapi? Muulize tu. Pigia Yesu makofi mazuri. Na usikiliza, twende pamoja. Alikuwa na miaka 25 ndio aweze kuingia katika kiti. Nataka twende pamoja ndio tuweze kuwafikiana. Lakini maandiko inasema alifanya kilichokuwa kizuri mbele za Mwenyezi Mungu. He did everything perfectly. Listen, twende pamoja. Mbele za Mwenyezi Mungu alifanya kilichokuwa kizuri. Lakini Bible version ile imesema wholeheartedly. Other version says, sikiliza, lakini kwenye moyo wake, twende pamoja. Lakini kwenye moyo wake kulikuwa na kasoro. Alifanya kila kitu sawa mbele za Mwenyezi Mungu, lakini ndani ya moyo kulikuwa na kasoro. Gusa mwenzako, mwambie kasoro. Wangapi au nani anasema kasoro mkia? Usiseme hiyo kasoro mkia. Mwambie kasoro. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mbele za Mwenyezi Mungu, Mfalme Amasia, sikiliza, alifanya kilichokuwa kizuri kabisa, ikaonekana ilikuwa perfect, lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na kasoro. Can I tell you something?
Listen this.
Hii kasoro, sikiliza, hii kasoro ya mfalme Amasiah, sikiliza,
Ndio Mungu alifuatana nayo na ndio ilimchukiza Mungu, kasoro peke yake
sikiliza. He did what was right. Listen, he did what was right, lakini kasoro yake katika moyo.
ndiyo ilitatiza ushirika wake na Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Can I tell you something?
We can be very good. Listen, tunaweza tukawa wazuri sana. Sikiliza, tunaweza tukawa wazuri sana kusema Yesu asifiwe, lakini ikiwa ndani ya mioyo yetu tukimulikwa, sikiliza, na nuru ya mbinguni,
Utaonekana dosari, hapo ndipo kuna shida. That is where the problem is. Pigia Yesu makofi mazuri.
Now listen, we can do what we call evangelism. Evangelism ni kufikia watu, tunawapelekea neno, tunawaeleza habari njema ya Yesu. Sikiliza, twende pamoja, tunamuonyesha the power of the gospel.
Lakini ndani ya mioyo kuwe na makosa. Guza mwenzako, mwambie kuwe na makosa. Kama unapenda rafiki yako tu mwambie kuwe na makosa.
Now listen this. Unaweza ukawa very smart, listen, very smart.
In everything that you do, kile chochote unamfanyia Mungu, you can be very smart. Uwe mhubiri kama mimi,
Uhubiri, sikiliza, moto ushuke, sikiliza, watu wapone, sikiliza, watu wabadilike, sikiliza.
lakini uwe na moyo wenye dosari, na hapo ndipo kuna shida. Pigia Yesu makofi mazuri. How many are listening me? The play. Hey, how many are listening me? Pigia Yesu makofi mazuri.
Sikiliza, tunaweza tukakutambua, sikiliza, kama mwanarika mwenye bidii katika neno la Bwana. Sikiliza, tunaweza tukakutambua kama kijana mwenye bidii katika neno la Bwana. Tunaweza tukakutambua kama msichana mwenye bidii katika neno la Bwana.
Lakini ulisulubiwa ni usiku wa giza, moyo uwe na makosa, na hapo ndipo kunaleta tatizo. Marko tarabayande basaya, gusa mwenzako mwambie tatizo.
Na listen, unaweza ukawa mzee, uko na bibi na watoto, sikiliza, ndani yako umeshikilia Yesu, sikiliza, ndani yako, sikiliza, kwa akili zako, miguu na kila kitu umeshikilia Yesu, lakini kwenye moyo wako wa neema
Kuna kitu kinaitwa dosari, makosa, dosari. Kiswahili ingine inasema hatia. Hatia ni makosa
unayopatikana nayo wakati ulikuwa unadhani uko msafi, unapatikana na makosa. Pigia Yesu makofi mazuri. Sikiliza, unaweza ukawa mtu mzuri wa kuleta watu kanisani waokoke, listen now, lakini ndani ya moyo wako
kupatikane hatia, blame, hatia, blame, makosa kadhaa yake.
Listen this now. Mnaojua Biblia vizuri, sikiliza, kulikuwa na makanisa iliyokuwa na sifa za mbinguni. Maandiko inasema kulikuwa na makanisa saba yalikuwa yanajulikana mbinguni, makanisa mazuri, lakini siku moja tu, one day,
According to the prophet John, one day akasema hili kanisa linampendeza Mungu, lakini kuna tatizo, kuna tatizo, kuna tatizo. Pigia Yesu makofi mazuri.
sikiliza nao na.
Mwambie mwenzako tu warm up,
Mguse mwambie warm up, warm up. Mwambie warm up, warm up. Kama unampenda tu mwambie warm up. Pigia Yesu makofi mazuri. How many love the Lord? Wangapi wanampenda Yesu? Sikiliza, kazi moja ya Yesu, sikiliza, kazi moja ya Yesu, maandiko yanasema he is a shepherd. Kazi ya Yesu, maandiko yanasema
He is a shepherd. He is a shepherd. Kuja kidogo hapa. Kuja kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Now listen, unaweza sikiliza leo anabayande, kazi moja ya Yesu ni kuwa shepherd. Sikiliza, na kazi nyingine ya Yesu Kristo ni kusafisha.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kufanya nini? Kusafisha. Kusafisha. Salimia mwenzako mwambie kusafisha. Mwambie tu na Kiswahili mzuri. Mwambie tu kusafisha. Mwambie kusafisha tu. Bwana Yesu asifiwe.
Na sikiliza, Yesu sikiliza, anapokuwa na mkutano kama huu, ana exist kama spirit, yaani yeye ni roho. Sikiliza, anapotutazama
anaangalia dosari ya moyo. Listen this.
Ni kitu ya kuleta kilio sana, sio kwako pekee, lakini mbinguni hata kwako. Ni kitu ya kuleta kilio sana. Sikiliza,
kitu ya kuleta kilio sana. Ufanye kitu kinaitwa bidii, bidii kukaa na Mungu,
lakini kwa ajili ya makosa ya moyo. Sikiliza, kwa ajili ya makosa ya moyo ukose kufika mbinguni, itakuwa aibu, itakuwa aibu ya kuleta masononeko, ya kuleta sikiza, ya kuleta aibu katika mbingu
na kwako. Na ndio maana tu Yesu atuletea hapa siku ya leo. Amaziah was a king. He did everything perfectly, lakini akawa na makosa moja, the blame of the heart, makosa ya moyo. Hiyo ikaleta changamoto yake kukaa na Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Rishakalamanama. If you're together, clap for the Lord.
Na nataka tuende kitabu cha Yona,
Yona 4:1-11. Fungua pale. Rabu Raba Shandelima 4:1-11. Nitaeleza tu na tutaenda pamoja. Sikiliza. Kukawa, sikiliza, nataka tuende pamoja. Kukawa na mhubiri mmoja anaitwa Yona. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama mtu hajui kutamka Yona, mfundishe kutamka Yona, mwambie Yona. Kutamka vizuri tu, mwambie Yona. Ni John, usiseme Jona. Wacha tuseme leo Yona. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri.
Kukawa na mhubiri mmoja anaitwa Yona. Watu wanaitamka hivyo, wacha niitamke hivyo ndio tuende pamoja.
Gusa mwenzako mwambie, sikiliza habari za huyu mhubiri. Sikiliza habari za huyu mhubiri, mguse tu. Na kama amelala mchune kidogo tu, mwambie nakusaidia. Pigia Yesu makofi mazuri.
Na sikiliza, kuna kitu cha kushangaza sana. Listen this. Yona alikuwa na kitu kinaitwa anointing, upako.
Salimia mwenzako mwambie upako.
Yona alikuwa na kitu kinaitwa upako. Alikuwa ametiwa mafuta na Mwenyezi Mungu. Na Mungu aliamua kumtumia Yona katika kazi yake.
Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini sikiliza, siku moja Mungu akaamua kuzungumza na Yona. Akamwambia, sikiliza, twende pamoja. Kuna
Kazi yangu imetokea somewhere, imetokea kule Nineva. Sikiliza, nataka uone, na kwa sababu moyo, sikiliza, the heart,
Moyo wa Yona ulikuwa na dosari, walisumbuana sana na Mungu.
Listen, moyo wa Yona akiwa na upako wa Mwenyezi Mungu,
Kulikuwa na makosa ndani yake,
ndani ya moyo wake kulikuwa na makosa. Maandiko yanasema, listen, ndani ya mhubiri huyu tunamwita Yona, maandiko yanasema kulikuwa na makosa, kulikuwa na dosari.
na walisumbuana sana na Mungu. Maandiko inasema alipoambiwa aende Niniva hakutaka. Sikiliza, ukisoma chapter 4 1 to 11 utapata kabla wakutane hapa na Mungu. Sikiliza, yeye mwenyewe alikuwa amekataa kwenda. Kwa nini alikuwa amekataa kwenda?
Ndani ya Kristo, nataka tusomewe verse 1 peke yake, tuende kwa haraka. Sikiliza verse 1 inasema nini?
But to Jonah,
But to Yona,
this seemed very wrong, and he became angry.
Soma tena kwa sauti.
But to Jonah, this seemed very wrong, and he became angry.
Yes. Pigia Yesu makofi mazuri. Verse 1 yangu inasema, but it displeased Jonah exceedingly and he became angry. Yona alikuwa ni mtu wa hasira hasira. Moyo wake ulikuwa na kitu kinaitwa hasira. Yona was a preacher, lakini mtu wa hasira. Other version says Yona katika moyo wake kulikuwa na kitu kinaitwa angry, or other version says bitterness. Ilikuwa ndani ya moyo wake. Dosari, makosa ya Yona ilikuwa ni hasira ndani ya moyo wake. Pigia Yesu makofi mazuri. Na sikiliza, nataka tuende pamoja. Siku ilifika, huyu mhubiri akaamua kwamba atakwenda. Sikiliza, twende pamoja. Akaamua wacha nitaenda kuhubiri Nineva. Sikiliza, alipofika kule, nataka twende pamoja. Alipofika Nineva, sikiliza, akaambia mfalme, you are going to be overthrown. Kumeharibika, utaisha tu. Aliwaambia watu wa Nineva, kumeharibika, mutaisha. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaambia hivyo, kumeharibika, mutaisha nyinyi wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ngoja usikize verse 2. Tusomee verse 2.
Verse 2. He prayed to the Lord, "Isn't this what I said, Lord, when I was still at home? That is what I tried to forestall by fleeing to Tarshish. I know you are a gracious and compassionate God, slow to anger and abounding in love, a God who relents from sending calamity."
Bwana Yesu asifiwe. Na usikiliza, nipatie mic nyingine kama hii haiendi kwa system.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Na usikiliza, maandiko pale inasema, this preacher alipofika Nineva akawaambia, basi kimeumana, you are going to be overthrown. Kuna kitu mfalme wa Nineva alifanya walipoambiwa wataisha. Maandiko inasema alichukua nafasi akawaambia wale alikuwa amesimamia, akawaambia nini? Tuende mbele za Mungu, hakuna kukula, hakuna chochote, tuvae kile kinaitwa mavazi ya gunia, tuweze kumlilia Mungu.
Na sikiza,
Maandiko yanasema baada ya mfalme huyu kuamulisha watu wote wa Nineva wamlilie Mungu, maandiko inasema na Mungu akasikia kilio. Lakini sikiliza, Mungu aliposikia kilio, mhubiri Yona alikasirika, akauliza Mungu, ndio maana mimi niliamua. Sikiliza, twende pamoja. Umetengeneza? Nipatie mic nyingine, hii inaninyonga zaidi sana. Na usikiliza, akamwambia Mungu, sikiliza, twende pamoja. Akamwambia Mungu, nilijua tu you are a merciful God and you are a gracious God.
Nilijua nikikuja Nineva niwaambie they will be overthrown, wakiomba tu utawahurumia. Akamwambia ndio maana Mungu nilitaka kwenda Tarshishi, sikutaka kukuja Nineva. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaamua Mungu, akaamua kumtetesha Mungu na kumwambia ndio maana Mungu mimi sikutaka kwenda kukuja Nineva, ndio maana nilikuwa nimepanga wacha niende Tarshishi. Ona sasa nimewaambia wataisha, lakini sasa wewe umeanza kuwahurumia. Akakasirika, akakasirika. Ndani yake kulikuwa na dosari, moyo wake ulikuwa na dosari ya hasira. Pigia Yesu makofi mazuri. Ya kitu kinaitwa bitterness ilikuwa ndani yake. Ndio naona anamwambia Mungu, ndio maana sikutaka kukuja Nineva, nilitaka tu niende Tarshishi. Nilijua you are the merciful God who relents in her. Yaani yule anaweza akahurumia na akose kuleta madhara. Basi akawa na hasira. Maandiko inasema Yona alikuwa mtu wa maombi, akaenda akamwomba Mungu, akamwambia Mungu, sikiliza vile alifanya. Maandiko inasema alikwenda kando na mji akatengeneza kitu kinaitwa hema, shelter. Akakaa pale na akaanza kushughulikia mji ama kuangalia mji aone Mungu vile atafanya. Sikiliza, wakati alipatwa na hasira aliachana na kazi ya Mungu, sitatenda kaa. Akaenda akatengeneza tu shelter akakaa, akaachana na kazi ya Mungu. Kama Mungu umeamua hautawamaliza, wacha wakae. Na hata mimi sitaki kwenda kuwaambia tena, wacha wakae. Kwa nini alifanya hivyo? Hasira, dosari ndani ya moyo wake, waache wakae. Mungu nimewaambia wataisha, lakini wewe ukawahurumia, wacha wakae. Nimeachana na kazi yako. Akaenda akajenga mahali na akafanya maombi, akamwambia Mungu, I pray niue, hujafanya vile uliniambia niue, I need to die. Wacha tusomewe pale, sikiliza vile maandiko inasema. Matalabarus verse 3, sikiliza.
Verse 3. Now, Lord, take away my life, for it is better for me to die than to live.
Akaenda mbele za Bwana akamwambia Mungu, take away my life, it is better for me to die than to live. Hiyo ni hasira. Yaani anamwambia Mungu, haukufanya, niliwaambia wataisha, lakini wewe baada ya kuomba umewahurumia, hivyo hatukupanga. Kwa hiyo kazi yako sitaki, niue. Sitaki ukinituma tena mahali pengine, wacha nikufe. The prayer Mungu nataka tu ni nikufe, sitaki kazi yako. Hasira, dosari. Hata Mungu akawa na kazi ngumu ya kuishi na Yona kwa sababu ya nini? Hasira ndani yake. Pigia Yesu makofi mazuri. Akawa na hiyo kitu tunaita hasira, ikamsumbua sana na ikamsumbua maisha yake na Mungu inamtatiza, inamtatiza. Mungu anamwambia hivi, hataki. Mungu ameamua kuhurumia Nineva, sasa hasira imemwingia, anamwambia tu Mungu ni uwe tu. Maandiko inasema alienda tu mahali akatengeneza shelter. Sikiliza, akakaa pale, alingojea kitu kinaitwa kifo peke yake. Ombi lake ni Mungu niue. Kwa nini? Hasira. Pigia Yesu makofi mazuri. Kitu kinaitwa bitterness. Bitterness peke yake. Nisaidie na hiyo microphone pale. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka tusomee mstari ule wa 4. Somee mstari wa 4. Somee tu mstari wa 4.
Verse 4.
Yes.
But the Lord replied,
Na Mungu akamjibu.
Is it right for you to be angry?
Mungu akamjibu, angalia verse 4, verse 4 vile inasema, the Lord said, is it right for you to be angry? Akamuuliza Yona, ni kweli inakubalika wewe kukasirika? Kwa sababu ya nini? Mungu hataki kitu kiko na dosari. Ndio maana anamuuliza the preacher, uko na upako nimekupatia, yes, but is it right for you to be angry? Is it right for you to be bitter?
Pigia Yesu makofi mazuri. Is it right for you to be angry? Akamuuliza hivyo tu. Je, ni vizuri wewe Yona kukasirika? Ali verse 5, tusomee pale verse 5.
Verse 5.
Yes.
Jonah had gone out and sat down at a place east of the city.
Yes.
There he made himself a shelter, sat in its shade, and waited to see what would happen to the city.
Unaona hasira ya mhubiri mzima tu. Hasira ya mhubiri mzima. Anaachana na kazi ya Mungu, anakwenda kando, anatengeneza mahali pa kukaa na anaangalia vile Mungu atafanya. Hataki Mungu amtume tena. Hizi vitu hamjaweka betri. Hataki, sikiliza, hataki Mungu akifanya kazi na yeye tena. Yeye ameenda amekaa mahali. Kwa sababu ya nini? Ya kitu kinaitwa bitterness. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa sababu ya kitu kinaitwa bitterness, hasira ndani yake ikafanya aache kazi ya Mungu. Akaenda akakaa starehe, Mungu afanye vile atataka. Na hako na upako, hako na upako. Hakiwa pale, sikiliza, hakiwa amekaa pale, Mungu akafanya jambo. Gusa mwenzako mwambie Mungu akafanya jambo. Na ulize, akafanya plant kwa Kiingereza. Plant ni Kiingereza mti, hiyo ni Kiingereza plant. Mungu akafanya jambo, kitu tunaita plant. Akafanya mmea ukatoka ukamea, ukamwagia kile tunaita shelter, kivuli vizuri, akakaa. Na Yona naona tu ni kama alikuwa mjinga, akasema tu asante Jehova, akasema nashukuru. Mti ukamea ukafunika, maana kulikuwa na jua. Maandiko yanasema kichwa yake ikafunikwa, akasema ni asante. Lakini mida ya asubuhi ule mti tena, day and night, mti ukakauka tena. Ulipokauka, maandiko yanasema jua, sikiliza nini? Jua. Salimie mwenzako mwambie jua, mwambie tu jua. Sikiliza, jua ikamchoma kichwa, maandiko yanasema akafaint. Listen, akafanya nini? Akafaint. Kufaint ni kuzimia, akazimia akaanguka, akazimia akaanguka. Alipozimia akaanguka, sikiliza, Mungu aliendelea kufanya kazi yake. Anataka amtumie mhubiri huyu, lakini kuna shida. Shida ya mhubiri ni dosari, makosa ya kuwa na hasira katika moyo wake, makosa ya kuwa na hasira katika moyo wake ndiyo inamsumbua tu, inamsumbua mara kwa mara, inamsumbua. Kwa hivyo Mungu anaona kazi ngumu. Mungu akaja kwake tena akamwambia, sikiliza, kwa nini ukasirike? Sikiliza, kwa nini ukasirike? Kwa sababu mti umekauka. Kwa nini ukasirike? Maandiko inasema akaulizwa swali lingine pale na Mungu, wacha tusomewe. Verse 7, maandiko inasema, but as the morning dawned the next day, God prepared a worm. Sikiliza, and it was damaged and the plant withered. Akatengeneza mdudu ukakula ule mti na mti ukakauka. Ulipokauka akabaki bila shade ama kivuli ya kufunika. Pale mbele maandiko inasema verse 8, and it happened when the sun arose that God prepared a vehement east wind, and the sun beat on Jonah's head, so that he grew faint. And then he wished death for himself and said, it is better for me to die than to live. Bwana Yesu asifiwe. Pia kukaja na vehement wind, ni upepo wenye nguvu, ukaja sasa ukabeba kila kitu, Maandiko yanasema na Yona ndani ya moyo wake akasema ni afadhali kufa kuliko kuendelea. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen what the Bible says. Verse 9. Then God said to Jonah, is it right for you to be angry about the plant?
Akamuuliza mhubiri, ni vizuri kukasirika kwa sababu ya mti umekauka? Alijibu akasema nini? Yona alikuwa mkali kwa hasira. Akajibu tena tena. Bwana Yesu asifiwe. Pale 9 maandiko yanasema, and Jonah said, ama he said, it is right for me to be angry and even to die.
Yaani anamjibu Mungu. Mungu anamuuliza, is it right for you to be angry because of the plant? Je, unafaa kukasirika kwa sababu ya mti umekauka?
Akamwambia ndio, nafaa kukasirika. Tena zaidi, nafaa kukasirika hata nikufe. Huyu mtu kweli, mhubiri huyu ni wa hasira kweli. Anaongea na Mungu na anamuongelesha na hasira.
Sikiliza, Mungu anajaribu kumfundisha, kumleta kwa laini, lakini bado hasira, dosari katika mhubiri huyu inambeba kumbeba, mpaka anamwambia Mungu, it is better for me to die.
Mpaka Mungu anamuuliza, sasa ingekuwaje kumaliza watu 120,000 ambao wanaishi pale Nineva? Ingekuwaje ni wamalize wote? Na tayari wametubu, wamerudi katika njia. Sikiliza, hasira iliyokuwa ndani ya mhubiri huyu ni kwamba Mungu akimwambia wale watu wanaenda kuisha, waishe. Wasipoisha anakasirika mbele za Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen. Listen now. Nineva ilikuwa na livestock, ilikuwa na mifugo, ilikuwa na ng'ombe, mbuzi, kila kitu. Ilikuwa na watu 120,000 people, watu walikuwa wanaishi pale. Waliposikia wanaenda kuisha, walianza kutubu. Waliposikia wanaenda kuisha, walivaa nguo na wakaanza kutubu. Walivaa magunia na wakaanza kutubu.
Lakini Yona mhubiri wa hasira hakutaka wasamehewe, alitaka waishe tu, to be overthrown. Pigia Yesu makofi mazuri.
Now listen, listen this. Yona is a preacher, anointed preacher, but the heart iko na kitu kinaitwa blame. The blame is bitterness. Wangapi wako na watoto wadogo hapa? Kuna yule mtoto, kama kuna mtoto mdogo, shoot up your hands. Jipigie makofi mazuri maana kuna mtoto. Now listen, yule mtoto ukimletea, sikiliza, akikwambia niletee biscuit, unaenda unaleta tano. Sikiliza, unaleta ngapi? Unaleta tano. Gusa rafiki yako pale, mwambie 5. Pigia Yesu makofi mazuri. Ngapi? Angalia hapa, ngapi? Tano. Sikiwa ni tano, sikiliza, umpatie mbili, uchukue mbili ukule na umpatie tatu. Atakasirika mpaka aingie kwa matope, mpaka urudishe. Sikiliza, maana hapo na kitu kinaitwa bitterness. Uchukue mbili tu, mwambie toto, nakula mbili, kula tatu, na ndiye ako na mingi. Anairusha, anasahau mpaka kuna nguo zilikuwa safi, anachafua zote. Na listen, Yona alikuwa hivyo. Mungu anamwambia itakuwa hivi, anasema no. Kama ulisema itakuwa hivi, usibadilishe. Alikuwa na kitu kinaitwa bitterness, hasira. Swali ile inabakia ni je, sikiliza, je, mhubiri huyu tunamuita Yona alifaulu kwenda mbinguni? Hiyo ndio swali. Did this preacher make it to heaven? Now listen this. He did use it. He was used by God. Alitumiwa na Mungu. Sikiliza. Alitumiwa kufikisha ujumbe Nineva. Sikiliza. Lakini swali ni, aliishi na Mungu kwa hasira, kitu kinaitwa bitterness. Swali ni, aliweza kufika mbinguni? Did he make it to heaven? Pigia Yesu makofi mazuri.
Listen, the Bible says, Yona, listen, Yona is something we call misery. Misery, it is extreme distress. Misery is what we call extreme distress. Ndio tunaita misery. Yaani ni kitu inakutesa kwa mawazo. Inakutesa mpaka you are not comfortable. You are totally uncomfortable. Inakusukuma kwa kona mpaka unakosa imani. Sikiliza.
The Bible says God said Yona is in misery. Nataka niandike hapa ndio uone kile ninasema misery. Misery.
The Bible says Yona was in misery. Mungu akajua Yona is in misery. In extreme distress. Yaani kuna kitu inamsumbua katika mawazo yake kabisa kabisa. Na kile kinamsumbua Yona the preacher katika mawazo yake ni kitu kimoja tu.
Lakini Mungu hakuwamaliza watu wa Nineva, aliwasamehe. So hiyo inamsumbua. Inamsumbua mpaka anakaa kando, aone Mungu atafanya nini bila yeye. Aone Mungu atafanya nini bila yeye. Anakaa kando. Anakaa na hiyo bitterness, bitterness. Gusa mwenzako mwambie bitterness. Aha, mguse tena mwambie bitterness. Kwa Kiswahili tu mwambie hasira. Hasira tu. Amasia alikuwa na tatizo ndani ya moyo wake. Yona akawa na tatizo. Hawa ni watu wangapi? If you are together, raise up your hands. Hawa ni watu wangapi? Watu wangapi? Wawili tu. Wanateseka ndani ya mioyo yao, maana kuna dosari. Mpaka kuishi na Mungu imekuwa shida.
Kuishi na Mungu imekuwa shida. Imekuwa shida kuishi na Mungu kwa sababu ya kitu tunaita bitterness ndani ya mioyo yao. Now this is the question. This is the question now as we continue. Pigia Yesu makofi mazuri.
Let us now go to Bwana Yesu asifiwe. Tufutie hapa tu kidogo. Nataka nikuandike pale kidogo. Twende katika kitabu tunachokifahamu. Tutasoma watu pale kidogo tu. The book of Ephesians chapter number 4. The book of Ephesians chapter number 4. Let us go there. The book of Ephesians chapter number 4. Nitasoma some verses, zingine nitaacha. Chapter number 4, 32 up to chapter number 5 to verse 2. Hapo tu ndio nitasoma, sitasoma sana. Tutasomewa hapo kwa neema ya Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Twende pamoja tusomewe pale.
Ephesians 4:32.
Yes.
Be kind and compassionate to one another, forgiving each other, just as in Christ God forgave you.
Yes. Pigia Yesu makofi mazuri. Na sikiliza, moyo wa neema, kuna vitu vinatajwa hapa. Nataka tuende pamoja. Be kind. Bwana Yesu asifiwe. God was kind. Ukisoma Biblia, God was kind to the people of Nineveh. Halo? Mungu alipatwa na kitu kinaitwa huruma kwa watu wa Nineveh. But now when it comes, wakati Mungu alikuwa anafanya kazi yake, sikiliza, Yona the preacher akawa na kitu kinaitwa bitterness, because God is doing something we call kind. When God was kind, Yona became bitter. When God was kind, Yona became bitter. Tell your friend, when God was kind, Yona became bitter. Mwambie tu kwa sauti tu. When God was kind, Yona became bitter. Touch your neighbor, mwambie tu hivyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, nataka nikusomee sasa, tuende pamoja. Na hapa, fungulia Ephesians. Check here now. Na ninaomba tu uwe na utulivu ili tusikizane vizuri.
Now sikiliza, this is the question. Do you have a blame in your heart? Do you have a blame in your heart? A blame in your heart. Like Jonah, you have a blame in your heart like Jonah. Write that question. Do you have a blame in your heart like Jonah? Write that question. Nakupa tu muda kidogo uweze kuandika pale. Reba shalababu. Kupa tu muda kidogo tu uweze kuandika pale. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka tuende pamoja. We have a preacher named Apostle Paul. We have a preacher by the name Apostle Paul. Anayezungumza katika kitabu hiki cha Waefeso. Now because God did what was kind in the book of Ephesians, listen this, chapter number 4 verse 31, kuna kitu huyu mhubiri alisema pale. Tusomewe. Sikiliza kile aliweza kusema pale.
Ephesians 4:31.
Yes.
Get rid of all bitterness,
Get rid of all bitterness.
rage,
Rage, fika tu hapo. Maandiko yanasema katika Ephesians 4:31, mhubiri huyo akasema get rid of all bitterness. Pigia Yesu makofi mazuri. Na sikiliza uone pale, naenda tu vizuri. Sikiliza uone pale, maandiko yanasema mhubiri huyu tunamwita Paul akawaambia watu get rid of bitterness, of bitterness. Na pale maandiko inasema kuna mambo mengine inatajwa tajwa pale, lakini nataka kutaja tu hiyo peke yake. Pigia Yesu makofi mazuri. This is now a question to us. Tembea na mimi tafadhali. This is a question to us all. This is a question to us all. Paul mhubiri akasema get rid of all bitterness, na mkaondoe hasira kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Akiendelea kuhubiri pale akasema, sikiliza, ukiwa na hasira you are not fit for the kingdom of God. Sikiliza, ukiwa na hasira sikiliza, haujakamilika. Listen, haujakamilika kuingia mbinguni. Kwanza nitengenezee hii ingine tu. Bwana Yesu asifiwe. Akatuambia pale katika kitabu cha Efeso 4 that one, get rid of all bitterness. Anaendelea kueleza pale, anasema vitu vya zamani. Sikiliza, bitterness is an old fashion. Write that. Bitterness is an old fashion. Bitterness is an old fashion. Listen, is an old fashion. Number two is a satanic act. Is a satanic act. Now listen, anatueleza pale kwamba ikiwa uko na kitu kinaitwa hasira, bitterness, listen, utakuwa umebeba the satanic act na ambapo haikubaliki na Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, nataka kuuliza maswali. Kila mtu aliye hapa duniani, hata wale ambapo walitangulia kuwa kama King Amasia, sikiliza, watu wote wako hapa duniani kama King Amasia, kama Yona, walitamani kuingia mbinguni, lakini Mungu alipatwa na shida sana kufanya kazi na wao. Maana akisema kitu kidogo wanakasirika, akisema hivi wanakasirika, akisema hivi wanakasirika. So God in tough time to deal with them. Mpaka Tufundisha akatuambia kwamba get rid of all, yote kabisa, of all bitterness, na mkaondoe, sikiliza, hasira kwenye mioyo yenu isipatikane katikati yenu. Now listen, if the Bible is very clear, listen, human anger does not produce righteousness. Wacha tusomewe kidogo pale, the book of James 2, book of James number 2, nataka tuende number 1, James 1:19 to 20. Tusomewe pale James 1:19 to 20. Tusomewe tu pale kidogo.
James 1:19.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, tusikilize sisi wote.
My dear brothers and sisters, take note of this. Everyone should be quick to listen, slow to speak, and slow to become angry.
Bwana Yesu asifiwe. 20.
20. Because human anger does not produce the righteousness that God desires.
Human anger does not produce righteousness. Human anger haitoi utakatifu hata kidogo. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama tuko pamoja, peperusha mkono wako juu. Human anger does not produce righteousness. Hivyo ndivyo tunaambiwa. Paul the Apostle alijua human anger does not produce righteousness, na akawaambia Wakristo, ondoeni hasira katikati yenu, ondoeni kitu kinaitwa hasira katikati yenu. Pigia Yesu makofi mazuri. Human anger does not produce righteousness. Hivyo ndivyo aliwaambia. Na sikiliza, kuna kitu cha ajabu katika dunia tunayoishi. How many are ready to enter heaven? If you are working hard to enter heaven, raise up your hands. Kama unafanya bidii kuingia mbinguni, peperusha mkono wako juu tu, nipigie makofi mazuri. Na sikiliza, ikiwa neno la Bwana, sikiliza, ikiwa is a command, sikiliza, ikiwa ni sheria kwa yeyote anayeingia mbinguni aondoe hasira kwa maisha yake na katikati yake na kwa maisha yake, tutafanya nini kama Wakristo? Pigia Yesu makofi mazuri. Gusa mwenzako mwambie listen now. Gusa huyo mwenzako mwingine mwambie listen now. Ikiwa ni command, listen, ikiwa ni sheria la Mwenyezi Mungu anasema listen this now, bitterness does not produce righteousness. Sikiliza, hasira haileti utakatifu. Swali linabakia hapa, watu wanaosema wako na Mungu, watu wanaotajika tajika kwamba wako na Mungu, swali ni je, wako na hasira ama hawana? Watu wanaosemekana kwamba wako na Yesu, je, wako na hasira ama hawana? Wako na hasira katika mioyo yao ama hawana? Yule mhubiri anayepeperusha Injili, anayeeneza Injili, sikiliza, katika miji na mitaa, yani zile tunaita villages, katika soko, katika kaunti, katika nchi, pengine anaingia ndege na kupeperusha Injili ya Yesu. Na kuna swali linalobakia, ikiwa ako na bitterness, je, ataleta utakatifu katikati ya watu? Now listen this. Yona angeweza kuleta utakatifu Nineva, maana alitaka waishi, na aliposikia wanasamehewa na kusafisha na kusafishwa, kukawa na kitu kinaitwa bitterness. Now listen this. Listen this now. Ikiwa uko hapa, listen this. Ikiwa uko hapa na unasikia sauti ya leo, Yesu akizungumza na sisi, Roho wa Bwana akizungumza na sisi, kuna swali unafaa kujiuliza, do I have bitterness? Gusa kifua chako na ujiulize swali hili, do I have bitterness? Jiulize, do I have bitterness?
Inua mkono wako juu, mwambie Mungu, nipe neema ya kujua. Now listen this. La barabashandarabus. Likatarabarabu. Listen this now. Kuna uwezekano uko hapa umeandikwa kazi. Sikiliza. You are bitter because of your boss. Listen. Your boss alikupatia sheria, akakwambia amka mapema ufanye hii, ukawa na kitu kinaitwa hasira.
Sikiliza, what is now? What you are doing is dangerous in your life. Listen this. There is one man in the Bible by the name Simon the Sorcerer. There is one man in the Bible by the name Simon the Sorcerer. Katika maandiko in the book of Acts 8:23. Soma pale utaona. Maandiko inasema Apostle Peter akiwa anahubiri, sikiliza.
Apostle Peter akiwa anahubiri neno la Bwana, alihubiri, watu wakapokea neno, sikiliza, watu wakabadilika, sikiliza, watu wakaja kwa Yesu, sikiliza. Lakini kuna kitu kilitendeka. Listen this now. Kuna kitu kilitendeka.
Wafuasi wa Sorcerer, Simon the Sorcerer, wakamfuata Peter. Naye Simon the Sorcerer akaja kwa vita na hasira. Akaja na hasira. Shika pesa nipatie hiyo nguvu. Maana amenyang'anywa wafuasi.
Hasira. Peter alipoona ndani ya Simon the Sorcerer kuna hasira, akaelewa, sikiliza, mwenye bitterness ama mwenye hasira hawezi, sikiliza, hawezi, sikiliza, akaleta utakatifu,
akamwacha tu. Now listen this. Ikiwa mchawi mzima Samaria anaitwa Sorcerer alikuwa na hasira,
sikiliza, alibebwa na hasira. Simon the Sorcerer alikuwa na hasira. Mchawi mzima katika Samaria alikuwa na hasira mpaka, sikiliza,
mpaka mitume ambapo ni Peter akakosa kumwombea. Swali ni, ukiwa na hasira utakaa na Mungu kwa njia gani? Hasira,
sikiliza, ukiwa na hasira, sikiliza, unaweza ukawa na ugumu sana kuishi na Mungu, because
neno likija likihubiriwa, Mungu akikwambia kaa hivi, hasira.
Sikiliza, ukisoma Biblia ikikwambia stop this, do this, hasira. Sikiliza, ukipatana na mhubiri kama mimi akikwambia achana na hii, kana hii, hasira, utakaaje na Mungu?
There were people in the Bible with bitterness. Their story did not end well. Jonah was a preacher highly anointed.
Sikiliza, Joseph, listen, to give us a symbol, listen, atupatie ishara ya Yesu kuzaliwa, kukufa na kufufuka.
Sikiliza, lakini hasira ikafanya maneno mengine yaliyokana mbinguni. Now listen this. If you are really, kama uko tayari kuingia mbinguni, swali ni, do you have bitterness?
Kwa nini Biblia inasema
get rid of bitterness? Now listen this. Kuna vitu tunaita venues. Kuna vitu tunaita venues.
Venues ni platforms. Sikiliza, ni kile tunaita madhara ama environment. Register environment
inayofanya ukasirike. Sikiliza, environment mingi zinazofanya tukasirike sisi kama Wakristo
na kuenda kinyume na Mungu ziko hapa duniani. Sikiliza, uko
katika sheria umeandikwa, uko pale. Bosi akiongea hasira, hauwezi kuvumilia, anakwambia hata pengine wale kuna ameandikwa kwa hoteli, anakwambia umefika mandazi ambayo inakaa nini? Inakaa kona ama inakaa triangle. Hasira.
Kidogo kidogo tu unakasirika mpaka unamtusi unaenda zako. Sikiliza, twende pamoja. Venue ingine, sikiliza, ni wale ambao tunaendeshanga gari kwa barabara na motorbike, mtu anakucross kihasira hasira, una make mistake ukitoka kwa motorbike ama kwa gari, hasira tu. Sikiliza, kitu Cha kwanza slap bitterness. Listen this now. Watu wengine sikiliza, labo na mahande masaka
Ni wale wako na duka na biashara, ikikosa kuleta customers, hasira tu.
Unaikasirikia hasira, bitterness.
Wale mnafanyanga kuuzauza bidhaa kule
Machakos, customer anachukua na anakuambia inakaa vibaya, hii yako sichukui, inakaa vibaya. Wewe na mahasira tu unamwambia kwenda ukatafute zako, maana umejawa na kitu kinaitwa hasira, hasira tu. Gusa mwenzako mwambie lazima nifikie hii na nibadilike. Now listen this, listen this.
Unapatia, uko pale tu, uko na besheni ya kuweka maji, unasaidia jirani,
Anaipasua, anarudisha ikiwa imepasuka. Maana news, wewe ni Mkristo, ikifika ikiwa imepasuka, kitu ya kwanza ni hasira tu, hasira, hasira. Chukua urudi nayo, siitaki, enda nayo, siitaki, kwenda ukaniletee ingine. Hasira, hasira tu. Gusa mwenzako mwambie ni mimi na ni lazima nibadilike.
Makutarabayanda.
Kuna muuzaji wa kuku kule kwetu, anauzanga kuku kienyeji. Uza mwenzako kienyeji, mwambie tu kienyeji. Yaani alikuwa anauza kuku, siku moja sikiza, akaenda akauzia
mtu mwingine. Mtu mwingine akaishika akamwambia, hii kuku yako imeara. Kumwambia kuku imeara,
alipatana na kofi mchana asubuhi, hasira, hasira tu. Na huyu muuzaji wa kuku
alikuwa ni mzee wa kanisa, lakini umemwambia kuku yake imeara, na ilikuwa imeara.
Sikiliza, anasahau kwamba yeye ni mzee anaheshimika kanisani. Kile kilipanda barabara. Customer alipatana na kofi kwa hewa tu. Kwenda ukanunue yako, kwenda ukatafute yako. Hasira, hasira tu, na ni mzee wa kanisa anayehitanishwa na Yesu. Now listen this now.
Is God happy with bitterness? If the Bible tells us get rid of bitterness,
what can we do? There is failures now. Maana huko duniani kuna failures. Kuna mwingine sikiza, nikimleta hapa kwa madhabahu, nimwambie tembea hivyo tu, akikanyaga hapa aanguke tu, sikiza, anakasirika tu, bitterness kidogo tu.
Kuna wengine wakitembea tu,
wakitembea peke yao na mwili ni wao, wakijaribu kutembea vibaya waanguke, sikiza, na mwili ni wao, anakasirika mpaka anatusi. Bitterness, bitterness, bitterness tu inamtawala. Pigia Yesu makofi mazuri.
If God tells us bitterness does not produce righteousness, listen, ikiwa Mungu anasema hasira haileti utakatifu,
hakuna siku italeta utakatifu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Mungu alipata wakati mgumu kutokana na wahubiri waliokuwa na hasira. Si kwamba alitaka, alijaribu kuwafundisha. Yona, achana na hii, nimeleta mtu hii, ona nimewasamea. Lakini Yona akamwambia Mungu,
haiwezekani, fanya kuniua. Listen now,
if we are not careful, that is where Christians are. Wewe hauko careful,
that's where we are. Now listen this, wale ambao mmefunga ndoa, listen this. Unaamka asubuhi, unaambia bibi nataka kachai, anakuambia usinikanyage, usinikanyage. Hasira, hasira, bitterness. Very early in the morning now. Shikalabalabala. Now listen this now. Yaani munaangalia na pesa inakosekana kwa boma. Wewe ni bibi na wengine ni bwana. Unakosekana tu pesa inapotea potea. Hasira, hasira tu inakuja.
Munabarabara, bibi anatoroka na kwenda zao zake, bitterness, anakwenda kutuka.
Bitterness. Ikiwa Mungu alisema iondoeni, ndio mkaleta utakatifu. What can now as Christian do to bring the
righteousness in the body of Christ? Bitterness, bitterness. Malabalabala.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nakumbuka Jeff ni mtu wa kupika.
Ndiye anaitwa Jeff. Nakumbuka Jeff mwingine, sikiliza, aliongelesha na bosi wake vibaya tu, akaambiwa chakula hii chakula iko na, akamwambia usiniletee, usiniletee. Sikiliza, akainuka tu kidogo kidogo, akamwambia usione uko na wewe ni bosi wangu, naweza kukutuanga. Teke makofi karate.
Kidogo tu kitambo ishe. Bosi alikuwa hospitali akinazwa vidonda. Chef alikuwa ameenda zake.
Bitterness. Bitterness. Now listen, Wakristo tumeingia hiyo kiwango. Listen. Listen now. Rabeka kibayandaba. Sisi hapa tunatafuta Yesu.
Mwambie mwenzako natafuta Yesu na ukuu wake. Salimia mwenzako mwambie natafuta Yesu na ukuu wake. Mwambie natafuta Yesu na ukuu wake. Now, nataka umuulize uko na hasira na mimi? Msalimie muulize uko na hasira na mimi? Basi uende mahali na uende mbinguni. Muulize kama ako na hasira na wewe. Muulize tu. Nani anasema ndio? Kama ako na hasira na wewe, sikiliza. Hii safari ya kukaa na utakatifu inaweza kuwa ngumu sana. Muulize, muulize, msalimie, muulize. Ukiniona utatapika, muulize tu. Juu ya hasira. Hasira. Bwana Yesu asifiwe. Hasira. Kuna mwingine aliona kichwa yangu ni kubwa akakasirika tu. Hiyo tu peke yake. Peke yake tu. Akasema my preacher, siwezi kuwa na pastor mwenye kichwa yake ni kubwa. Hasira tu, hasira. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mwingine, sikiliza, sikiliza hii. Sikiliza tukimaliza. Sikiliza hii. Ikiwa utahitaji kufika mbinguni, halo? Ikiwa utahitaji kufika mbinguni, lazima ufanye mipango
Ya kumalizana na kitu kinaitwa bitterness. Ya kumalizana na kitu kinaitwa bitterness. Wangapi wanauzanga nguo? Wangapi? Hebu leta hiyo leso pale. Leta hiyo leso. Leta hiyo leso. Wangapi wanauzanga nguo? Kama unauzanga nguo, inua mkono. Pigia Yesu makofi mazuri. Tembea haraka. Na angalia. Mtu ambaye anauza nguo, ukikwenda ukianza, kuna wengine ukianza kuchambua unamwambia, mbona hii ni mbaya? Unamwambia weka hapo, enda utafute nyingine. Leta hasira. Hauna ile tunaita patience, gentleness, love, zile za Mungu, kindness, hauna. Bitterness inakubeba, mara inakubeba, inakubeba kila mara. Kuna mapasta wengine wakiangalia sadaka waliona inatoka vibaya, hasira. Hasira. Kuna wengine tu pia mnakwaruzana kidogo, hasira. Bwana Yesu asifiwe. How many are ready to change? Ikiwa uko na mtu ambaye unaona umemkasirikia hapo, mwambie sitakukasirikia tena. Ikiwa kuna mtu umekasirikia hapa kanisani, hebu nione kwa mkono. Ikiwa kuna mtu umekasirikia hapa kanisani, na tuko hapa tu, nione kwa mkono. Just be sincere and very honest. Na uinue mkono mwambie Mungu nisaidie, ni mimi. Raise up your hands. Hakuna mtu amekasirikia mwingine. Na vile mnaniambiaga sitakuja kwa sababu ya fulani. Hasira, bitterness. Pigia Yesu makofi mazuri. Now this is the question as we wind up. Hebrews 12:15. Hebrews 12:15. Hebrews 12:15. Hebrews 12:15. Waibrania 12:15. Tusomee pale.
Verse 15.
Verse 15.
See to it that no one falls short of the grace of God, and that no bitter root grows up to cause trouble and defile many.
Bwana Yesu asifiwe. Na usikiliza, maandiko inasema if there is bitterness, there is trouble. If there is bitterness, there is trouble. Now it's a command that Angalieni kusiwe na hasira katikati yenu. Sikiliza, where there is bitterness, there is trouble. Where there is bitterness, there is trouble. Can I tell you one thing? If you want to walk with God, ikiwa unahitaji, sikiliza, mimi nampenda mfalme wa Nineva. Sikiliza, mfalme wa Nineva alikuwa na kitu kizuri katika maisha yake. Walipoambiwa wanaisha, hakuenda kumtafuta yule Yona aweze kumuua. No. Wakati aliambiwa wataisha, hakuanza kuongea vibaya. No, humbleness. Lord, we know this is wrong. Wacha tutubu. Halo? Sikiliza, wewe ni Mkristo. Mahali unafanya kazi, your neighbor, sikiliza, anakuteteshanga kila siku. What do you do? Do you quarrel like him? Do you quarrel like her? Now what will happen? Sikiliza, if you be kind, listen, ukiwa mtu ambaye is not practicing a bitterness, God uplifts you. Mungu atakuinua tu. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka niulize maswali. Maswali yapo. Pigia Yesu makofi mazuri. Jackson kuja hapa. Cheki hii. Sikiliza. Mtu akikuja na ukali kwako, kwa nini umenitendea, alafu umchekeshe, ucheke. Ile bitterness huwa inapungua. Bwana Yesu asifiwe. Now listen, tutapata wapi wa Kristo mtu akileta vita unakimbia badala ya kufanya vita? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisikiliza, ikiwa bitterness inakusumbua, wajua mimi naongea na experience. Wakati nilianza kuhubiri nikiwa primary na secondary, nilikuwa na bitterness kali sana. Nakuja injili hamtaki kusikia, ama nakwambia leo, kesho naona umenisobey, naenda naambia Mungu, huyo mtu sitaki, nataka afanyike hivi. Lakini nashukuru Mungu amenifikisha mahali tu. Hata wengi wenu mnanikoseanga and I do nothing to you. Bwana Yesu asifiwe. Hata sila ukadi mahandi mashika ratosha. Ukihitaji kaa chini. Ukihitaji listen. Ukihitaji kukaa vizuri, jaribu sikiliza kuondoa hasira juu ya maisha yako. Jaribu kuiondoa kabisa. Mtu amekuongelelea vibaya, usikasirike. Mtu sikiliza, amekusema vibaya, usikasirike. Amechukua kitu yako akaharibu, usikasirike. Sikiliza, hata wale ambao ni bibi hapa na ni mabibi na umeolewa, mume wako amekuja bila chakula, usikasirike. Usianze kumwambia ni suruali peke yake. No, achana na hiyo. Achana na hasira, alete asilete, be happy. Pigia Yesu makofi mazuri. Ikiwa utahitaji kumgusa Mungu akubariki kwa maisha yako na utembee na neema na uwepo mwingi, sikiliza, ondoa bitterness. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa kitu kinaitwa bitterness. Bitterness hailetani hasira, hakuna siku italeta righteousness. Na maandiko inasema mtu yeyote ana utakatifu hawezi kaingia mbinguni. Swali ni, ukikaa na hasira baada ya maisha yako hapa duniani utakwenda wapi? Yona alihubiri na hasira, alienda wapi? Amasia wapi? Sosara wapi? Sikiliza swali hili. Ikiwa utabaki kwenye, sikiliza, kwenye bitterness, hasira, mwisho wako utakuwa ni, maana maandiko inasema iondoeni hasira katikati yenu. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Pigia Yesu makofi mazuri. Basi tunafaa kujitahidi zaidi sana kuondoka katika kifungo cha hasira. Nataka nione kwa mikono wale watu wanasema nitajikakamua kuachana na hasira kabisa tu. Inua tu mikono yako. Simama tu where you are. Simama. Ikiwa simama tu where you are. Simama tu hapo ulipo tu, simama. Inua tu mikono yako tu. Malabala. Rebere bashandara. Peter Yes, is part of, ni dosari tunapomtumikia Mungu. Tunaweza kuwa waimbaji, tunaweza kuwa viongozi, tunaweza kuwa tunafanya kazi ya Mungu, lakini hasira ikatunyima kuingia mbinguni. Inua mikono yako where you are, mwambie tu Mungu, niondoe katika hasira. Malabalabush, rabalabala. Inua tu a faithful. Songea huku mbele tu, songea huku mbele, songea tu huku mbele. It is my prayer today that your heart will change from bitterness to joy. From bitterness to joy. Litalabalaba. Mungu anashindwa, huwa anashindwa kupanda the rivers of life katika mioyo yenye hasira. Hasira yoyote inakusumbua, inakufanya uongee vibaya, inakufanya upigane, inakufanya ufanye nini. Mungu atakusaidia leo. Songeni mbele na uinue mikono yako tu. Litalabala. Achana tu na wenzako, inua tu mikono. Simama mahali kuna space na uinue mikono. Inua tu mikono yako. Inua tu mikono yako. Hasira imekufanya usikae na watu wa kwenu nyumbani. Hasira imekufanya usikae na watu vizuri. Mungu atakusaidia. Rikatalababush. Inua tu mikono yako tu. Mwambie tu Mungu hautaki hasira. Mwambie tu Mungu hautaki hasira. Rishalala. Rishalala. Mwambie tu Mungu akusaidie tu, akuondoe katika hasira. Mwambie tu Mungu akuondoe katika hasira. Faithfully raise up your hands. Faithfully raise up your hands. Inua tu mikono yako tu na ukamwambie Mungu, niondoe katika venue ya hasira tu. Mwambie tu Mungu, niondoe katika venue ya hasira tu. Hautaki hasira lolote ile, ongeleshe tu Mungu, mwambie Mungu, niondoe katika hasira. Someone be faithful with God. Be faithful with God. Na mwambie tu Mungu, niondoe katika hasira. Mwambie tu Mungu, niondoe katika hasira. Niondoe, mwambie tu Mungu, niondoe katika hasira tu. Mwambie tu Mungu, niondoe katika hasira. Faithfully mwambie tu Mungu, niondoe tu katika hasira. Someone faithful, mwambie tu Mungu, niondoe katika hasira. Nimwambie tu Mungu, niondoe katika hasira. Sema tu na Mungu tu na kinywa chako na kumwambia Mungu, niondoe katika hasira. Mwambie tu Mungu, niondoe katika hasira. Mwambie tu Mungu, niondoe katika hasira. Mwambie tu Mungu, niondoe katika hasira tu. Usiruhusu kutoka hapa. Mwambie tu Mungu akuondoe katika hasira na matendo ya hasira tu. Mwambie tu Mungu, niondoe katika hasira na matendo yote ya hasira. Mwambie tu Mungu, niondoe tu katika hasira. Inua tu mikono yako. Mwambie tu Mungu, niondoe katika hasira.
Wengi wetu tunaweza kosa mbingu kwa sababu ya hasira, lakini kupitia maombi ya leo unaweza ukaona vyema katika maisha yako. Mwambie tu Mungu tu akuondoe katika hasira. Wengine wanakasirikia mpaka.
Nyumba. Ninapokea, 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 ninapokea. I receive, I receive, I receive, I receive, I receive, I receive. Ninapokea. I receive, I receive, I receive, I receive, I receive. Ninapokea, ninapokea, ninapokea.
Jehovah. I say thank you, Lord. This is a week that is a week of power, a week of blessing. That you are going to bless us in multitudes, Lord. Life shall be upon us, and we shall triumph. Rabu kabishandiri Masai. Ololi mashirema. Repada pada bayangiri. Repada badi Masai. Risha. Oh Lord Almighty, this is a week that things are turning upside down. This is a week the Lord, you have taken over and you have given us life in our midst, Lord. Lako Radika Bashandi, this Robo Sharia Labadabadaba. I can see there are people whom the Lord has transformed in their hearts. There is nothing more than the power of the Lord. There is nothing powerful than the power of the Lord. And the Lord has reigned totally in our hearts. Rashi Rakodi Masai Manda Badabada. Mtu yeyote mgonjwa katikati yetu, may you be healed where you are. Yeyote anaumwa na kichwa mahali uko tu, pona tu in the name of Jesus. Uko hapo unasumbuka na tumbo, I can see, naona wamama watatu wanasumbuka na tumbo. Where you are, I touch you mightily. One, be healed. Two, na mara ya tatu, kisirani ya ugonjwa wa tumbo inaisha kuisha. Pepetwa na moto. Rapa reka timasai. Pepetwa tu na moto. Pepetwa tu na moto. Totally be healed. Out of Rasi. Uko hapa unaumwa na tumbo inakusumbua mara kwa mara. Totally get out of that bondage in the name of Jesus. Uko hapa unahisi uvimbe katika the upper body of the abdomen. Totally be healed in the name of Jesus. Lisalabarabu. Tuinue mikono sisi wote. Baba, nashukuru, nasema ni asante kwa kizazi hiki ulichokileta mikononi mwangu, kwamba Jehova tukakutafute kuziacha dhambi na kusimama na neno lako Jehova. Yeyote atatii sauti iliyoileta vizuri Jehova, kwamba ataweza kukuona. As we continue seeking your word, Lord, uplift us. In Jesus' name I pray and believe. Amen. Pigia Yesu makofi.